Leo nimevuliwa wakili mpaka pale anavyosema yeye Jaji Feleshi kwamba ni temporary order, si ndio? Nimesitishwa kwa muda mpaka pale kesi yangu isikilizwe na Advocates Committee. Of course kuna tatizo kubwa hata na maneno na hiyo oda yake, kwa sababu kwanza huwezi ukatoa temporary injunction wakati au msitisho wa muda, injunction ya muda wakati kesi main case haijapelekwa mahakamani, na hakuna mtu mpaka sasa hivi alionipeleka mimi Advocates Committee kusema kwamba sijafata utaratibu wa kuwa advocate. So of course Feleshi kafanya anavyotaka yeye, lakini we all know kwamba kuna majaji fulani wanafanya wanavyotaka wao, hajafata taratibu za kisheria. Pili, kwa nini? Nafikiri Ado alivyosema, Ado wewe ndio ulikuwepo.
Naam.
Kabla sijaendelea kuhusu hiyo, pia kuna also utaratibu mwingine lazima unatakiwa ufuatwe, kwamba huwezi ukatoa oda ya kumsitisha mtu bila ya kusikiliza upande wake. Angeweza kunita akasikiliza kwa nini aseme, aniulize kwa nini nisitoe oda hii, lakini obviously alikuwa hana interest na akafanya anavyotaka. But sasa naichukua vipi? Ai, sikilizeni, nchi hii tumeona mambo mengi ya ajabu kwenye hii miaka minne. Mwaka 2017 mimi nilivuliwa bunge ofisi yangu, bado nipo. Kwa hivyo kuvuliwa uwakili sio kitu cha ajabu.